Ombega Clive Ndemo ambaye alikuwa anasimamia mtihani katika shule ya msingi ya Mary Joy iliyoko eneo la Bombolulu anadaiwa kula njama ya kuiba mtihani wa KCPE. Hakimu wa mahakama ya Shanzu Diana Mochache amemwachilia mtuhumiwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi kama hicho. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 10 mwezi huu. Na katika kaunti ndogo ya Kajiado, mkurugenzi wa elimu Gilbert Oloo amesimamishwa kazi kwa muda kwa madai ya kuchelewesha mtihani wa alasiri. Kulingana naye, alikuwa ameenda kununua mafuta ya gari la kusafirisha mtihani huo. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alikuwa Kajiado kutathmini jinsi mtihani unavyoendelea.
This year, we are sure that our children will be able to realize their potential and that whatever results that they will be able to get are their real results.
Naye waziri wa elimu Fred Matiang'i alizuru vituo kadhaa vya kuhifadhia mtihani hapa jijini Nairobi kushuhudia jinsi shughuli hiyo inavyoendeshwa. Na huko kaunti ya Baringo, ajuza huyu mwenye umri wa miaka 71 ni miongoni mwa watahiniwa wa KCPE katika shule ya msingi ya Chepturu iliyoko Koloa. Cheptakar Kakuko Tukongole ambaye ni mkunga wa kitamaduni analenga kupata elimu ya kisasa ya ukunga baada ya kukamilisha masomo ya shule ya upili akisha faulu ya msingi.
Kupita kwa mtihani kwa Mungu, hata walimu wote ona Sunday unasoma mimi utafaulu.
Ngole ndiye mtahiniwa mkongwe zaidi wa mtihani wa KCPE mwaka huu. Vijana mko wapi? Simon Kigamba, Citizen Nipashe.